Asubuhi kumekucha, elimika na Baba Kirwasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Baba Kirwasha Official. Leo tutazungumzia jambo hili, arbaatu anwa'i min arrijali yaj'aluna alhayata zawjiyya saba. Namna nne za wanaume wanayafanya maisha ya ndoa yawe magumu sana. Namna nne za wanaume wanayafanya maisha ya ndoa yawe magumu sana. Yaani kuna wanaume wa sampuli nne. Hawa wanaume hawa ukimpata mmojawapo, basi wewe maisha yako ya ndoa yatakuwa yana tabu sana, maana hawa wanafanya yawe magumu sana. Faman hum, waume hawa ni kina nani? Nitawataja. Mume wa kwanza ambaye ukimpata maisha ya ndoa yatakuwa ni magumu kweli kweli, al-amiru nahi, ni yule ambaye kazi yake ni kuamrisha na kukataza. Mume mwingine ambaye ukimpata maisha yako ya ndoa yatakuwa ni magumu sana, qalilul kalam, ni yule mwenye maneno machache, haongei sana. Mume wa tatu ambaye ukimpata maisha ya ndoa yatakuwa ni magumu, ashiqul amal, ni yule anaipenda kazi yake sana. Yani amekuwa kuna kule kuipenda kazi kwa kawaida, lakini kuna kule kuipenda kazi sana mpaka imekuwa ni ashiqul amal. Tutakuja kufafanua. Alafu mume wa nne, alfawdhawiyu, ni yule mwenye fujo, hana mpangilio, yeye vitu vyake ni fujo fujo tu. Tutakuja kuwaelezea hawa katika kipindi kijacho ili waelewe kwa undani, alafu tutakuja kuzungumza utaishi nao vipi. Kama una mume ambaye kazi yake ni kuamrisha tu na kukataza, pole sana, lakini tutakupa dawa. Na kama una mume kazi yake yeye, yani hana maneno kabisa, kazi yake ni ndio, hapana, ukizungumza naye ndio, hapana, tutakuja kukupa dawa yake. Ufanyeje ili angalau upate ile ahueni. Hao waume hawa wapo. Na yule ambaye anapenda kazi yake sana, yani hana muda na wewe, yani muda mchache sana ndio anataka kukaa nawe, lakini muda wote akiwa kazini kazini, akija nyumbani bado zile kazi za kazini azifanya hapa hapa nyumbani. Tutakuja tueleze vizuri na jinsi ya kukaa na hawa watu, kwa sababu hawa watu wapo. Alafu kuna watu wanaume alfawdhawi, yeye anapokaa akimenyamiwa ataacha kila kitu hapo, akivua soksi sio ataacha hapo hapo, yani kila anachofanya acha hapa, kaeka hiki hapa, kaeka hiki. Hawa wanaume hawa wanayafanya maisha ya ndoa yanakuwa ni magumu kweli. Kama kuna mtoto wa kike ambaye amepata mmoja wapo katika hawa wanaume, tunampa pole, lakini afuatilie hii channel yetu Baba Kirwasha Official, atapata majibu sahihi na ataishi na mume wake vizuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.